Mkuu wa mkoa wa Tanga Omary Mgumba amefanya ziara katika soko la Mgandini kujionea hali ya mwenendo wa bei ya vyakula katika soko hilo, ambapo pia aliweza kusikiliza changamoto za wafanyabiashara. Mgumba aliambatana na viongozi wengine akiwemo Katibu Tawala wa mkoa wa Tanga Pili Mnyema, Mkuu wa wilaya ya Tanga Hashim Mgandilwa, Mkurugenzi wa jiji la Tanga Bi Spora Liana na Mstahiki Meya wa jiji la Tanga Abdulrahman Shiloow. Na hapa wafanyabiashara waliweza kutoa changamoto wanazokutana nazo ndani ya soko hilo la Mgandini.
Soko hili lina changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza ni miundombinu mibovu ndani ya soko. Changamoto ya pili, tunaona namna ya uhitaji wa soko jipya la kisasa ndani ya mkoa wetu wa Tanga. Iwe kwa sababu tunaamini soko ni moja ya sehemu ya kivutio cha utalii katika maendeleo ya sehemu yoyote husika. Changamoto yetu ya tatu ni namna ya wafanyabiashara wanaofanya biashara zao na namna wanavyojipatia vipato vyao. Bado kuna changamoto ambazo zinawakabili. Moja ya maoni yao walikuwa na mapendekezo, ikiwezekana hata zile tozo za 9,000 ikiwezekana badala ya 9,000 kwa mwezi wao walau wanatoa kila siku shilingi 300, kwa sababu unakuta ugumu wa maisha na vitu vingine. Ishu ya pili ni ulinzi wa bidhaa zao. Soko letu kama unavyoliona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa liko wazi, yaani kila sehemu kuna njia. Tulishatoa maombi kwamba ikiwezekana tutengenezewe hata walau uzio kidogo, ili pia tuweze kuongeza ulinzi ndani ya soko letu, kwa sababu wizi wa bidhaa za wafanyabiashara umekithiri kiasi cha kwamba hata walinzi pia wanazidiwa.
Kwa kuwa serikali yako ina mpango wa kujenga soko letu la Mgandini, kwa nini wakati tunangoja mkakati wa kujenga soko msichukue hatua za marekebisho, angalau tope lililoko katikati humu mkatuwekea vifusi vya mawe wakati tukingoja mpango wenu, ili kwamba unapokuja hapa lile tope la humu ndani angalau tuliondoe wakati tunangoja bajeti yenu itakapokuwa sawa. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Na uhitaji wa soko la kisasa. Soko hili ni kubwa sana. Soko hili linalisha takribani mikoa saba. Mikoa saba ikiwemo Mombasa, Zanzibar, Pemba, Komoro, Morogoro, Dar es Salaam pamoja na Moshi. Lakini kusema la kweli, soko letu ni bovu sana. Miundo mbinu hakuna, soko letu haliko hasa katika hali ya kisasa. Mkuu wa mkoa, tuna uhitaji sana kwa kweli tupate soko la kisasa, kwa sababu soko ni kubwa, soko ambalo lina utashi wa soko la kisasa. Tumeambiwa sana soko litajengwa kisasa, lakini mpaka sasa bado soko haliko vizuri. Ndugu yangu mkuu wa mkoa, naomba tusukume hilo tuweze kupata soko la kisasa. Sambamba na hilo, wafanyakazi wa soko hili wana kero kubwa sana, hususani hasa miundombinu. Watu wa samaki hakuna miundombinu ya kisasa kabisa, maji yanatiririka ovyo, hakuna miundombinu hata ya kutupa matakataka ndani ya soko hili.
Naye mkuu wa mkoa wa Tanga Omary Mgumba pamoja na mkurugenzi wa jiji la Tanga Spora Liana walitoa majibu na ufafanuzi juu ya changamoto walizozitoa wafanyabiashara hao.
Mimi na wenzangu tunaenda kuzifanyia kazi ili maombi yenu na ndoto zenu ziweze kutimia hapa sokoni Mgandini. La kwanza kuhusu hitaji la soko ambayo ndio kubwa kuliko mengine yote, na mimi nakuja mara nyingi, kweli hali ya soko hili la Mgandini pamoja na mchango wake mkubwa katika mkoa wetu wa Tanga hairidhishi hata kwa usafi wenyewe wala kwa mazingira. Kwa hiyo hilo serikali tumeliona na tumeliwekea kwenye kipaumbele, iwe jiji iwe serikali kuu, lazima soko hili tunakwenda kulijenga haraka iwezekanavyo, lazima tunaenda kuliboresha. Kwa hiyo maombi yetu tumeshapeleka, tuna uhakika kwamba mamlaka za juu zitaridhia, lakini kama tutasogezwa mbele, labda hela haitoshi, basi tutaangalia sisi wenyewe kwanza jiji tuanze hata kwa kidogo, wakati serikali kuu inakuja kutuongezea kwenye umaliziaji na kuongezea bajeti yetu. Jambo la pili, swala la umeme mlilosema. Swala la umeme ni kweli sio tatizo la Mgandini, ni tatizo la mkoa mzima, tatizo la taifa nzima. Ni kwa sababu Mahitaji ya umeme yameongezeka sana kwa kasi kuliko uwezo wa umeme tuliokuwa nao. Lakini sababu ya pili, miundombinu ya umeme imekuwa chakavu ya muda mrefu. Serikali tumeweka mipango mbalimbali hususan kwa mkoa wa Tanga ambao tulikuwa mkoa wa pili wenye viwanda vingi hapa Tanzania badala ya Dar es Salaam. Viwanda vingi vimekuwa vimerudi nyuma au vimekufa kwa sababu ya changamoto hiyo ya umeme mdogo usiotosheleza. Kwa hiyo moja, kwanza tumeendelea kuimarisha yani kituo chetu cha kupozea umeme cha Hale ili kwamba lile tope lote lililojaa pale tumeweza kuliondoa ili maji yaweze kuwepo na tuweze kupoza umeme na tatizo hili liweze kupungua. Jambo la pili, tunajenga njia kubwa ya umeme kutoka Chalinze mpaka Segera ili kuwa na umeme wa uhakika mkubwa kutoka katika gridi ya taifa, hususan ule unaozalishwa katika bwawa la Nyerere. Mpango wa tatu ni kuweka miundombinu mipya kutoka Arusha mpaka Tanga moja kwa moja badala ya kupitia mikoa mingine. Hii mipango yote mitatu itamaliza matatizo ya umeme yote haya yaliyopo katika mkoa wa Tanga. Si kwamba ni transformer, tutaweka transformer, lakini tatizo la umeme mdogo litaendelea kubaki liko pale pale. Changamoto nyingine ambayo mmeisema hapa, miundombinu ya samaki. Niwaombe ili mtupe nafasi, kwa sababu kama tunafanya maboresho ya soko lenyewe tusiweke viraka vidogo vidogo, tusubiri tukifanya maboresho ya ujenzi wa soko hilo kila kitu kitakuwepo.
Mwaka jana tulishaanza, kuna sehemu ilikuwa ina matope tulishaweka kifusi. Kwa hiyo tunaendelea, kuna maeneo ya kibomoka tunatengeneza. Kwa hiyo hilo eneo tuna mpango wa kuja kuweka kifusi tukishirikiana na TANROADS. Kwa hiyo huo mpango upo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Mapato ya ndani tukipata ndio ushuru tunatumia hapa hapa Tanga, lakini zile serikali kuu wanakusanya TRA zinagawiwa nchi nzima. Sasa hapa bahati nzuri mipango tunayo, yale mapato yenu yale mnaosema mlipe 300 300 ndio hayo hayo mara nyingi yanatumika kwa ajili ya kuboresha maboresho hayo. Ndio maana pale mwanzo nilisema, niliazima maneno ya Mzee Kikwete, ukitaka kula lazima kwanza uliwe. Si tungependa tuweke tiles tupu humu, hata barabara za lami, lakini michango yenyewe tunayopata kutoka kwenu ni midogo. Kwa kadri tutavyoongeza pango, kodi na maboresho yatawezekana. Michango ikiwa midogo, tutaendelea kuchagua humo humo, hapa kuna tope, hapa unaruka. Kwa sababu nini? Hatuwezi kulazimisha, lazima uishi kutokana na hali yako ilivyo. Kwa tutaendelea kuboresha kutokana na mazingira ya fedha, makusanyo ya fedha yatakapokuwa.
Mwajuma Ernest, Tanga TV Online.